Bana, mambo vipi mtazamaji wa Dollars TV? Tunakuletea matukio yote muhimu yanayohusiana na mchezo huu wa fainali. The Young Africans Sports Club akichuana vikali dhidi ya USM Alger ya kule Algeria. Bana, niko hapa kuhakikisha nakutana na wadau mbalimbali na wauliza maswali tofauti tofauti kuhusiana na hii mechi, mtazamo wao na nini maoni yao kuhusiana na hii mechi. Bana, naendelea kutafuta mtu yeyote. Bro, mambo vipi? Bro, ni aje?
Oa, kama kawaida.
Shwari. Kama kawaida.
Sasa.
Naona umekula uzi wa Brazil.
Mapema mapema.
Yanga inahusiana vipi na Brazil?
Eh?
Yanga inahusiana vipi na Brazil?
Kaka, rangi, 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 rangi.
Ni rangi tu.
Mpira leo piga Yanga kwa sasa hivi ni kama Brazil. Ya.
Ah, okay. Unadhani Yanga leo mnashinda?
Ushindi lazima mzee. Mbele, yani mbele, mbele, mbele kama tai. Ushindi mbele kama tai, nyuma niko kwetu. Yale tunashinda sio chini ya goli 2 kaka.
Hamuogopi Waarabu?
Hatuogopi Waarabu. Waarabu wana nini?
Kitu gani kinakufanya uwe na confidence hali ya juu kushinda?
Na confidence na timu yangu. Kwanza nikiangalia wachezaji leo wanacheza kwa kujiamini sana. Sasa Mudathir, yani Mudathir saizi ananifanya kuwa naipenda sana Yanga, yani nafurahia, yani kwa kifupi. Yaani ushindi sisi leo ni lazima. Mayele kaka inatosha.
Asante sana kaka, asante sana. Bana, tunaendelea kupiga stori na wadau mbalimbali kuhakikisha tunakuletea update zote. Kama hujafinya kitufe cha subscribe pale ndani ya Dollars TV na kuomba ufinye. Bro, mambo vipi? Shwari.
Shwari.
Mbona hujala vitu vya njano njano? Mnaenda kushinda.
Tunawajua kushinda.
Nikutakia kila la heri kaka.
Hapo.
Bana, tunaendelea kupiga story na wadau hapa. Nini mtazamo wake kuhusiana na hii mechi? Bana, nafuata kina mama hapa. Mama, heshima yako. Heshima yako.
Salama.
Kwema.
Kwema.
Naona tunapanda mlima, tunakwenda kutazama The Young Africans Sports Kivumbi na jasho. Leo mnashinda goli ngapi?
Mbili. Nini mama?
Mkienda kwao.
Kwao tuwafunga 1-0.
Asante sana.
Haya.
Bana, tunaendelea kupiga story na wadau mbalimbali. Hapa ni sehemu ya kuingilia. Kwa hiyo mdau yeyote yule ambaye atakuja mbele yangu mimi nitakuwa sina budi kuongea naye bana. Sina roho mbaya. Dollars TV, bonyeza kitufe cha subscribe. Bro, mzee, heshima yako.
Asante sana.
Kwema.
Kwa nashukuru Mwenyezi Mungu.
Naona una hema kweli kweli.
Kipindi cha kilima najua tena sio na mazoezi.
Uwanja unakaribia kujaa vipi?
Tumekuwa watu wamejitokeza kwa wingi sana ni. Kuja kuhamasisha timu yao ipate ushindi.
Nini labda ambacho kimekufanya uache shughuli zako leo uje hapa?
Na mimi kwa ni mpenzi wa Dar es Salaam Afrika na mapenzi na makubwa sana timu yangu. Ya, na kwa leo siku ya Jumapili weekend na siku ya mapumziko, lazima na mimi nikajumuike pamoja na wapenzi wa wenzangu wa Yanga kuja kuangalia soka.
Kitu gani ambacho kinakufanya uamini kwamba Yanga mnashinda?
Kuamini sana na kwa ngumu sana kwa sababu sisi tulikotoka huku na wao walikotoka tumekutana watu tunajua walioshindwa ambao hawajui wamesha njiani. Sisi ambao tunajua tumefika mpaka tu hapa. Kwa hiyo sisi yani kama tuko nyumbani tunawapa support sana timu yetu na tuna imani tutashinda, lakini tucheze.
Kitu gani unataka umwambie Nabi sasa hivi?
Nabi mimi naona kikubwa zaidi aendelee tu na ile performance yake izidi kukua zaidi.
Kila la heri. Bado kuja bonyeza kitufe cha subscribe, bonyeza sasa. Tuko hapa tunapokea wageni. Bro, mambo vipi?
Kama kawa.
Shwari.
Fresh.
Uko poa? Tabiri yako, karata yako unaitupa kwa nani leo?
Yanga tunashinda.
Yanga mnashinda. Kitu gani kinakufanya uamini kwamba Yanga mnashinda?
Benchi la ufundi, wachezaji, performance yao haina shida kabisa yani.
Mchezaji gani unatamani kumuona leo akiperform?
Yaani zaidi yani wote tuseme wote.
Most, yani yule ambaye unatamani ukimuona na perform basi kwako inakuwa ni shangwe.
King Mayele.
Okay, nikutakie kila la heri kaka. Pamoja kaka mkubwa. Bana, tunaendelea na kitu kizuri kabisa na cha kuvutia. Tumekutana na tunaona mashabiki wa Simba Sports Club. Nadhani tutaongea na dada. Dada, habari yako?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Mzima kabisa.
Mzima.
Na kuona shabiki wa Simba umekuja. Kwa nini umekuja?
Nimekuja kuwashangilia. Lakini japo siwasapoti ila tu acha niende. Sababu napenda mpira.
Umekuja kuwashangilia lakini huwasupport. Inamaanisha upo upande wa USM Alger.
Ndio.
Wakishinda Kwako ni huzuni, wakishinda kwako ni furaha.
Wakifungwa Yanga nitafurahi sana.
Kwa nini na umekuja?
Nimekuja kushangilia.
Umekuja kuwashangilia timu gani? Umekuja kushangilia?
Sijaja kushangilia Yanga.
Umekuja kushangilia mpira.
Yes.
Asante kwa muda wako.
Poa.
Bana, sisi tunaendelea kukusanya taarifa hapa, sisi tuko hapa mapokezi. Hebu endelea kutufuata hapa, tunamwona blaza hapa. Bro, mambo vipi?
Safi, niambie.
Shwari.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Fresh.
Naona uzi wa Young Africans Sports Club.
Kama kawaida.
Mnaenda kushinda.
Ushindi lazima leo.
Goli ngapi?
3-0.
Kitu gani kinakufanya uamini kwamba mnashinda?
Cha kwanza sasa hivi kwa Yanga hapa kila mtu yote hatoki hapa.
Cha pili,
Tupo Mayele. Cha pili wote na kwa Yanga sasa hivi naamini wote, kila mchezaji namwamini. Yuko fresh. Ushindi lazima leo.
nakutakia kila la heri.
Asante sana.
Bana, mimi ndo niko mapokezi leo, napokea wageni wote, wageni wote nawapokea bana, wanaoenda uwanjani, wanaoingia uwanjani. Mimi niko hapa na hakikisha nakuletea update zote kupitia Dollars TV. Bonyeza alama ya subscribe, usiache kile kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa pale tu ambapo tunaweka pale mjini YouTube. Naam, naendelea kuwasubiria wadau, naendelea kuwasubiria. Naendelea kuwasubiria, njoo tuwafuate wadau, tuwafuate wadau. Kazi yetu ni kuhakikisha tunakuletea taarifa zote kupitia YouTube channel yetu ya Dollars TV. Kama bado huja subscribe, tafadhali subscribe, bonyeza alama subscribe, then bonyeza kile kikengele, utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa endapo tutaiweka kwenye YouTube channel yetu. Naam. Nikukumbushe tu YouTube channel yetu sasa inafuatiliwa na mataifa mbalimbali ikiwepo Kenya, Uganda pamoja na Marekani. Kwa hiyo mabro, Kwema kabisa.
Kaka. Kwema kabisa.
Naona una haraka.
Tunawahi.
Basi nikutakie kila la heri.
Haya.
Bana, naona kaka yuko very speed, anaenda, nadhani anawahi na mida hii, karibu kikosi hiki na bro, mambo vipi?
Safi, mambo poa, fresh.
Shwari kabisa.
Kabisa.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni Mwananchi.
Mwananchi.
Yeah.
Kitu gani kimekufanya leo uogope kuvaa jezi?
Jezi ni machaguo tu ya kuvaa. Jezi ni kwa kuvaa. Leo Manchester United pia kwa uwanjani. Manchester United.
Okay. Matokeo ya leo karata yako unaitupa kwa nani?
Karata yangu naitupa kwa Mwananchi. Timu yangu ni Mwananchi na iamini timu yangu mpaka hatua ilipofikia inaweza kupambania ubingwa kama huu tunatarajia kwa finali na chukua ubingwa.
Kitu gani kinakufanya uamini Mwananchi anashinda leo?
Tuko nyumbani na hatua zilizopita jinsi alivyokuwa anavuka.
Shukrani, nakutakia kila la heri.
Popo.
Bwana, mi kazi yangu ni kupokea wageni. Yupo hapa, ngoja nipige story na dada. Dada, mambo vipi?
Poa.
Umependeza?
Asante.
Shabiki wa Yanga Kindakindaki.
sana. Sana.
Hebu tuambie kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Neema Hassan Mwakisiala.
Unatokea wapi?
Mkazi wa Tabata.
Kitu gani kimekufanya utoke Tabata uje hapa kutizama hii mechi?
Ni mshabiki wa Yanga, naipenda sana Yanga. Yaani ikifungwa wanaumwa. Kwa hiyo hicho ndio kimenifanya je nione.
Karata yako leo unaitupa kwa nani?
Leo sisi Yanga tutachukua ushindi kwa magoli mawili. Tutafunga.
Kitu gani kinakufanya uamini mtashinda?
Yaani naamini kwa sababu kutokana na hali ya hewa ilivyo na hali ya hapa ilivyo, hali ya joto, kwa hiyo hali ya hewa itatufanya tupate ushindi kwa sababu tumeizoea na tunaipenda timu yetu na tunawaombea washindi.
Nakutakia kila la heri.
Asante sana, kazi njema.
Bana, kama nilivyokuambia nipo mapokezi. Mimi kazi yangu ni kuwapokea wale wote wanaopita njia hii na kuwauliza mawili machache. Na kukumbusha tu kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Dollars TV, na kukumbusha subscribe sasa. Turn on notification, utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa pale tu ambapo tutaziweka pale mjini YouTube. Bana, sisi ni familia. Kizuri zaidi sasa tunatazama kutoka Marekani, Uganda, Kenya na nchi zingine zingine kote wanatutizama. Bana, wewe upo Tanzania unashindaje kututazama? Watu wa Marekani wanatutazama. Wewe unashindaje kututazama bana? Bro, wangu shwari.
Kama kawa inakuwa
So, tunaenda.
Tunaenda Tunaenda.
au hatuendi? Tunaenda.
Tunaenda.
Kitu gani kinafanya tuende? Kitu gani kinafanya tuende?
Kwa kikosi bora tulichokuwa nacho, pia nguvu ya mashabiki kama unavyoona.
Itakuwa bam bam. Nakutakia kila la heri kaka.
Kabisa hiyo.
Bwana, kazi yangu ndio hiyo, ni kuhakikisha nawapokea wageni wote wanaofika hapa. Bro, mambo shwari?
Safi. Shwari kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Fresh.
Fresh kabisa.
Naona haya on the beat.
Haya on the beat bwana.
Niambie, kata yako unaitupa kwa nani?
Aka kidogo tupa kwa Young Africans kwa sababu kwa maandalizi ambayo tumefanya mpaka sasa hivi, kuanzia kwa mashabiki na timu, benchi ya ufundi, na hakika hii mechi Mwarabu anakufa sio chini ya goli 4 hapa.
Kila la heri kaka.
Asante sana.
Bwana, kama nilivyokuambia, mimi kazi yangu ni kupokea wageni wote watakaopita njia hii hapa. Kazi yangu ni kupokea na kukuletea hapo hapo ulipo, nasi tupo Dollars TV. Sisi ni familia. Kama kawaida nilivyokuambia, naendelea kukuletea wadau mbalimbali, na hapa ngoja ni mkamate kaka. Bro, mambo vipi?
Safi, inakuwaje?
Shwari.
Kama kawa.
Tuendelee kutembea.
Fresh mwanangu.
Kitu gani kimefanya uache shughuli zako na uje hapa?
Mwanangu mimi Yanga damu damu mwanangu. Yaani Yanga damu damu.
Kadha yako bila shaka unaitupa kwa Yanga.
Ni Yanga. Yanga chama langu Yanga.
Kitu gani kinafanya utupe kadha yako kwa Yanga mazima?
Natupa karata yangu kwanza, tuna kikosi kipana. Umeona tuna quality player, tuna Fiston Kalala Mayele ya Bull Striker, yani kwa East Africa nikizungumzia hata Afrika, kukiwa na striker kama Mayele lazima ujiamini. Unaona nina beki nzuri na sina beki mmoja kwamba namtegemea. Kwa hiyo nina beki wengi. Angalia kama hapa nimemkosa Khalid Aucho, lakini bado nina viungo ambao wanaweza wakanisaidia. Kwa hiyo karata yangu naitupa moja kwa moja kwa Yanga.
Kila la heri kaka.
Shukrani ndugu yangu.
Bana, tunaendelea kupokea wageni kama nilivyokuambia, tuko hapa sisi, tuko mapokezi. Watu wote wanaopita uwanjani, watu wote wanaoenda uwanjani, watu wanaopita njia hii hapa, sisi ndio tunawapokea. Kama kawaida na kukumbusha, endelea kusubscribe YouTube yetu ya Dollars TV, turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa pale tu tutakapoziweka. Na wakumbusha tu, YouTube channel yetu sasa inafuatiliwa kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Marekani, Kenya, Uganda na hapa Tanzania. Mtu wa Marekani anafuatilia YouTube yetu. Wewe je, Mtanzania mwenzetu hutufuatilii? Bana, kaa nasi, tutaendelea kukuletea update mbalimbali kutoka hapa Benjamin William Mkapa. Kazi yangu mimi ni kuwapokea wageni. Kazi yangu mimi ni kuwapokea wageni na kukumbusha usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Dollars TV. Ukisha subscribe, bonyeza kikengele kile ili utakuwa ume turn on notification pale tu tutakapoweka video yetu yoyote ile, utakuwa mtu wa kwanza kuipata. Unakosaje? YouTube channel yetu sasa inafuatiliwa nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania hapa hapa, Marekani, Kenya, Uganda na nchi zingine zingine. Wewe Mtanzania mwenzetu, kwa nini haufuatilii channel yetu ikiwa baadhi ya wadau kutoka Marekani wanaifuatilia channel yetu? Nini? Kitu gani kinakufanya usifuatilie? Endelea kufuatilia YouTube channel yetu ya Dollars TV, subscribe, bonyeza bro, mambo shwari, Mike mbali mbali,
Fresh. Hauna kama na hai kitu kidogo.
haina noma, pamoja pamoja.
Kabisa.
Kaka mkubwa yule pale naona design kama leo yuko pekupeku nini. Anyway, tutaongea naye vyovyote vile, sisi ni familia. Tunahakikisha. Bro, mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Shwari, uko poa?
Good.
Chini hamna viatu, shida nini?
Mwanangu, sinajua tena. Ndio kama hivyo, watu tupo kibao nje afu wanatuambia yani wewe si unajua tiketi hamna, sisi tufanyaje? Mwisho wa siku tukavunja geti tukaingia.
Habaria. Kitu gani kimefanya upambane mpaka unaingia humu ndani?
Mwanangu, yani michezo yote nipo uwanjani. Hapo mchezo huu wa finali ni ukose. Hicho kitu hakiwezekani.
Kada yako unaitupa kwa nani? Kada yako unaitupa kwa nani?
Karata yangu leo kwa sababu mimi mshabiki wa mpira au mimi unaona kabisa mimi GSM form au vipi? Yanga daima, yani ndio mwanamko.
Kila la heri kaka.
Haina noma.
Bana, mpaka kufikia hapo naomba tufikie tamati kwa siku ya leo. Na kukumbusha tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Dollars TV.
Turn on notification uwe mtu wa kwanza kupata taarifa pale tu zitakapotoka. Bana watu kutoka Marekani wanatufuatilia, kutoka Tanzania kwa nini msitufuatilie? Sisi ni familia, ulipo nasi tupo.